Na tukiachana nayo ni kwamba Mahakama Kuu mjini Kitale imehukumu kifungo cha miaka 25 kasisi mmoja baada ya kumpata na makosa ya mauaji ya mwanafunzi baada ya kumpachika mimba yapata miaka 8 iliyopita.
Jaji wa Mahakama Kuu ya Kitale Hilary Chemitei amesema baada ya kusikiza pande zote kwenye kesi hiyo, amempata kasisi huyo na hatia kutokana na unyama aliyemtendea marehemu ambaye alikuwa chini ya umri wa miaka 18.
The state, I've had the mitigation by both sides. I agree that the minor, literally, that girl was a minor, isn't it? Suffered a cruel death in your hands. I sentence you to 25 years imprisonment. You have a right of appeal.
Mshtakiwa alishtakiwa kwa kumuua mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Yuya mwaka 2011 katika eneo la Kibomet mjini Kitale. Marehemu Scholastica Mbithi alikuwa anatoka kliniki mjini Kitale na kuadaiwa na mshtakiwa hadi kichakani alikodungwa kisu na kuuawa. Inasemekana kwamba mshtakiwa alifanya kitendo hicho alipokuwa ameachiliwa kwa dhamana katika kesi ya kumpachika mimba mwenda zake. Uamuzi huo wa mahakama unaonekana kuwaridhisha wazazi wa mwenda zake. Wanasema kuwa hatimaye haki imetendeka.
Na nimeridhika vile jaji amepitisha, na ingalisema there is no amount of punishment could bring back my daughter. I only wanted justice for my daughter to be served. The pain the family had suffered was not worth conviction.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.